Naitwa Mariam John, natokea Mwanza. Mimi shida wangu ilikuwa ni mwezi wa 3 nikiwa Nairobi nafanya kazi kule.
Ushuhuda wako.
Nikaota usiku wa saa 8 nanyweshwa mwaka huu ukiwa kule, ukiwa Marekani kule.
Mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka jana.
Sasa nikaota usiku nanyweshwa sumu mimi saa 8. Nika sasa naomba huo usiku nikashindwa. Wakawa nashikiliwa. Baadaye nikaona kwa mbele umesimama ukanyosha mkono. Ukasema kwa jina la Yesu achilia watu wa Mungu. Kuinuka ule asubuhi nilianza kuhalisha kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Unaendesha tu.
Ninaendesha, tumbo lilikuwa limejaa sana. Ikapita.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo,
Hapana, mimi nilikuwa mzima kabisa mimi.
lakini ukajikuta ndio hivyo baada ya kuota hivyo.
Ndio hivyo nimeambiwa, nimeota nikaambiwa niage watoto wangu, naletewa mtoto wa kwanza nikamwaga, wa pili wakati nataka kumwaga wewe ukawa umesema usiage mtoto ndio unaenda hivyo. Nikasimama nikasema hiki ni nini? Ama naota. Kushtuka saa 8 kumbe tumbo linaniuma sana, lilikuwa limejaa sana. Nikaanza kuhalisha sana. Kesho yake tena usiku huo huo nikaota nyoka mkubwa sana anataka kuning'ata kwenye shingo hivi. Ukawa umeweka tena mkono hivi. Nikainuka nikaanza kuomba. Sasa
Saa hiyo wewe ukiwa wapi?
niko Nairobi mimi nafanya kazi kule.
Unafanya kazi Nairobi. Kwa hiyo naota ni aha.
Naota usiku. Wewe unaniombea lakini ukiwa wapi? Nilikuwa nafuatilia na kuanzia mwezi wa kwanza. Mimi nikujua wewe mwezi wa kwanza mwaka huu. Ulikuwa unafuatilia hizo clips, nilikuwa nafuatilia.
Okay, sawa.
Umeona? Sasa nikakaa hapo siku 3 mfululizo tena nikaota nakojoa kitandani. Nikawa nakojoa kweli kitandani, naamka asubuhi nimekojoa, nimeloa kabisa mwili mzima. Nikasema nao ni kali hii. Nikakaa hapo, nilikuwa na binti yangu mimi aliugua mwaka juzi, atakiwa amalize mwaka huu form 4. Alishindwa, nimekaa nyumbani mwaka, nilikuwa napeleka kanisani kwa maombi. Sasa nikasema ngoja nifuate huyu binti nimpeleke kanisani, labda atafunguliwa na yeye kama mimi nimefunguliwa huku. Nimekuja nimefika Jumatatu ile, binti aligoma kuja kanisani. Akagoma kabisa, nikasema yaani ukigoma leo situmii nini, ni amri kanisani utakwenda. Akakataa, nikasema kama unakataa chukua nguo zako uondoke nazo.
Amri.
Jana hiyo sasa tulikuwa hapa wakati unaomba, umemeza maombi hapo, akasema mama, nimesikia mwili umekufa ganzi na roho ikawa ina amani. Maana amepitia magumu, alikuwa kuna muda alikuwa na apate upofu awe bubu hata wiki 3. Yaani alikuwa ni kichaa, tuseme kwa kifupi tu alikuwa ni kichaa. Nilikuwa sikai na viberiti ndani, kisu nilikuwa sikai na mimi, nilikuwa nashinda kwenye kochi na kana angalia yule mtoto, alikuwa hawezi kabisa kufanya chochote.
Kwa hiyo jana ulikuja naye hapa mpaka sasa, na tulipoomba ndio akasema anasikia amani.
Yupo mpaka sasa hapa. Mpaka sasa. Tulipoomba alikuwa amesha, hayo mengine alikuwa ameshapona, alikuwa amebakiza hasira na uongo. Maana ukimwambia kitu mpaka ukitaka kumpiga ndo atasema ukweli, lakini usipotishia kumpiga hawezi akasema ukweli, atakwambia uongo.
Atakwambia uongo.
Sasa jana ndo akasema mama, nimeshafunguliwa. Na kingine nilikuwa mimi na hasira nyingi, nilikuwa nikikasirika ili nisipige mtoto, nilikuwa namchukua namweka tu vunguni akae huko hata hasira zangu ziishe kabisa, ziishe.
Unaitwa nani? Oh.
Naitwa Mariam. Wakati sasa mtumishi unaomba hapo unaomba. Baada hiyo hali ikaisha, nikaona watu wanakuja wakasemaje? Wewe unajidai sasa na hiyo sumbe wako, nyota yako tumekurudishia hiyo hapo. Niliona kwenye uso wangu pameng'aa, pakang'aa sana kwenye uso wangu. Paling'aa mno. Mpaka
Umesikia hiyo? Maana yake hizo roho zilizokuwa zinamtesa mama yake ziliingia kwa mtoto. Na mama anasema kuliko hasira ikimkamata sana weka uvunguni. Lakini Yesu amewasaidia mama.
yaani hata sijui nieleze lipi, hata sijui. Maana singekuwa Yesu mwanangu nisingekuwa naye mimi. Angekuwa alikuwa anazimia masaa 8 amekauka kabisa, mwili wa baridi.
Amekauka.
Mwili mzima.
Hata wewe ulikuwa na roho ya mauti.
Ndio hivyo sasa ilikuwa inaanzia shida kwangu. Maana mimi nilikuwa nikisikia mwili unacheza, mara nasikia kama vile nimemwagiwa kwenye uso vitu vinatembea kama wadudu. Mara yani kila sehemu mimi nilikuwa sina hata amani kabisa, nalia. Sasa mtoto nikatengwa, sasa nikaambiwa babaka akasema peleka mtoto kwa waganga, nikasema sitampeleka kwa waganga, ikawa shida sasa, nikawa mimi na mtoto mpaka majirani wakawa wanaogopa kumshika mtoto. Maana alikuwa akishika anashika kisu, kama sio kisu atatafuta kamba hata ajinyonge ajitunduke kwenye kamba.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Sabina Fidelis.
Sabina.
Yes.
Sumuite.
Sabina.
Maadui wananyang'anya watu nyota zao, alafu wanakuachia kitu kibaya. Si tulisema hivyo? Anakunyang'anya nini? Nyota, kipawa, kipaji Mungu alichokuumbia nacho, alafu anakuachia vitu vya ajabu.
Alafu katika mwili wa damu na nyama wanasema lina tabia hii, lina tabia. Kumbe wao ndio wamekuachia. Kama mama yule aliyeshuhudia, aliona ananyang'anywa kitu kwenye kifua, pa toka hapa. Umesikia mwenyewe. Binti ndio huyu. Ujambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Sala.
Sara. Si ushushe ushungi mama. Unaona hata kuna ni kama mamako. Mama na wewe unafanya hivi. Mama anasema ulikuwaga mkorofi, kaongo, lakini umekuja kwenye maombi. Mama akasema kwamba ameona, umemwambia unasikia sasa umefunguliwa. Wewe unaweza kusemaje?
Ndio.
Ndio. Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa ni mwongo, yaani nikifanya kitu mwongo.
Muongo. Unasemaje uongo? Mfano.
Yaani naweza nikagawa kitu afu nikasingizia kimepotea.
Kumbe umeficha. Imepotea. Na unamaanisha kabisa.
Yaani anapatia mtu hapa anasema kimeibiwa.
Anampatia mtu anasema imeibiwa.
Anasema kimeibiwa. Mpaka uchukue fimbo, ukichukua fimbo ukataka kupiga ndio atasema anaogopa.
Kwenye fimbo anaogopa. Ndio anarudisha ukweli.
Anasema ukweli.
Ndivyo anavyosema mama.
Ndio.
Sasa hiyo kitu si ni kibaya?
Ndio.
Umegunduaje sasa ni kibaya baada ya kuombewa?
Ni jana ulivyoomba nikasikia mwili wangu wa baridi, alafu kifuani palikuwa pazito, ghafla pakawa pepesi.
Mwili wako ulikuwa baridi wakati naomba. Alafu hapa palikuwa pazito. Nilipomaliza kuomba kwa kwepesi. Kutoka hapo ndio umeona mabadiliko. Oh, Yesu amekufungua.
Ndio.
So utampenda Yesu mama, usimwache, maana atayatunza maisha yako. Umemaliza shule?
Hapana.
Kumaliza, maana amekaa nyumbani mwaka mzima ni mgonjwa, mwaka mzima amekaa nyumbani tangu 2021 mwezi wa 11, 2022 yote imeisha ni mgonjwa. Alikuwa hawezi kufanya chochote, akili inapotea. Ukiata mwalimu amfundishe tuition anakuwa kipofu, hawezi kuona, awe bubu, mara ashike mtu afanye noma. Yaani alikuwa na kila aina ya vituko. Yaani alikuwa anafanya hata aweza akachukua mtu akafanya nao mapenzi, ama akae kwenye ukuta, au ashike tu kisu achome mwenzie. Kuna mdogo wake yuko hapa. Ukitoka kanisani hivi unataka anachukua kisu, msipo kama makini. Ukigeuka tu hivi ana wewe na kisu hivi. Kwa hiyo umekaa tu sasa unamwangalia, umefunga mlango wewe na yeye. Hata majeni alikuwa anamuogopa.
Unasikia hiyo kitu? Lakini mtoto anasema wakati naomba akasikia baridi. Na baadaye akaona kitu kimefanyaje? Kimetoka. Si ndio mami?
Ndio.
Toka hapo umeona mabadiliko makubwa. Sasa wajaribu kufika mtoto wa kike anachukua kisu. Ni yeye au ni roho iliyo ndani yake? Eh? Na usipokuwa mwangalifu ilikuwa inaharibu. Baba, ninakushukuru. Mateso ya wenye haki umesema ni mengi, lakini wanaokoa na yote. Hali hii isirudi tena. Na mbariki binti huyu, na achilia tabia njema na kibali. Wafunike na damu yako Yesu Kristo. Wakafanikiwe, wakawa kielelezo. Amen. Mpe Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Ni vitu vigumu sana.